Salama pendwa, hapo mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae hii pull apart bread. Ni mkate ambao ni mtamu sana na ukiwa makini hauwezi ukakushinda. Kwenye chombo chako cha kukandia utaweka unga wa ngano vikombe 3.5, na mpendwa usijali, vipimo vyote nilivyoweka tizama kwenye description box utapata kwa umakini zaidi. Utaweka hamira, baada ya hapo utaongeza sukari, utaweka chumvi, utaweka maziwa ya uvuguvugu ama warm milk. Baada ya hapo utaongeza yai moja na kisha utaongeza melted butter ambayo ni unsalted. Baada ya hapo utaweka garlic powder kavu ile ya unga kijiko kimoja kile cha chai. Utakanda unga wako vizuri, na mpendwa, kama hauna mashine usijali, unaweza ukatumia tu mkono na matokeo ukapata mazuri au kama ya kwangu niliyoyapata mimi. Na usisahau kutizama description box, nitakuwekea vipimo vyote ili iwe rahisi kwako kuelewa vizuri hivi vyote ninavyovifanya. Ukishamaliza hivyo, unga wako utakuwa uko tayari. Hakikisha ni mlaini vizuri. Pakaza mafuta katika chombo chako. Baada ya hapo, weka lile donge uliloliandaa kama hivyo, acha pembeni ufure. Unaweza ukatumia dakika 45 au zaidi, kikubwa ufure. Kwenye chombo kingine cha tofauti sasa, weka pia siagi yako ambayo haina chumvi. Utaongeza kitunguu thomu kiasi. Siagi hapo nimetumia nusu kikombe. Kitunguu thomu ni kama kijiko kimoja hivi. Utaweka chumvi, utaweka parsley ambazo ni fresh robo kikombe. Utaweka black pepper kama robo hivi au kiasi. Baada ya hapo utaongeza garlic powder. Changanya vizuri kisha weka pembeni. Sasa huu mkate pia tunatumia cheese. Ni vyema uwe na aina mbili za cheese. Unaweza ukatumia mozzarella, mimi huwa sipendi. Mozzarella nimetumia kidogo sana. Kwa hiyo nimetumia cheddar kwa wingi kama 2 cups na Parmesan cheese nikatumia kama nusu cup hivi. Baada ya hapo donge lako likiwa limeshafura, utalitoa upepo kama hivyo, likande kiasi, kisha sukuma upate shape ya pembe nne kama hiyo unayoona hapo. Utachukua ile siagi uliyoiandaa na kuiweka pembeni, utapakaza kwa juu kama ninavyofanya hapo. Hakikisha donge lako lote limeenea ile siagi. Kisha ukimaliza utaweka zile cheese ulizozigrate ukaziweka pembeni. Baada ya hapo utakatakata upate vipande ambavyo vinatoshea katika tini yako ya kubekia au ya kuokea. Mimi nilipata vipande 6. Sasa wewe inategemeana na chombo ambacho unachokitumia. Ila nilitamani ningetumia tini ambayo ni kubwa zaidi, ila ikawa ndo imeshatokea tena. Ila kama una chombo ambacho ni kikubwa zaidi kwa matokeo mazuri zaidi basi tumia. Na ukiwa unapanga hizi slices zako, zipange kwa mtindo huu hapo. Kama unavyoona mimi nimelaza tin kwa kusimamisha, kisha nikaanza kuzipanga. Unapanga namna hiyo hadi uhakikishe zimeisha zote. Mpendwa, hii recipe unaweza kuona ni ina challenge kidogo, lakini ni mkate ambao ni mzuri sana na una ladha ya tofauti. Yaani una ladha ya kitunguu thomu, una parsley, ni mzuri kwa kweli. Baada ya hapo utaufunika, acha ufure, kisha utauoka kwa moto wa 180 kwa dakika 35 hadi 45. Baada ya hapo sasa utaupakaza bata na parsley kidogo ukiwa vile vile wa moto, kisha utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuliwa. Kama unavyoona hapo, ndo maana ukaitwa ni pull apart bread. Ni mkate ambao ni mtamu sana na ni mzuri sana. Kama umependa hii recipe mpendwa, usiache kujaribu, hautojutia na mtaenjoy. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment kama una maswali pamoja na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.